Usafi wa kinywa una umuhimu mkubwa katika kudhibiti bakteria wasiweze kudhuru kinywa na kusababisha matatizo ya kiafya kama vile meno kuoza, magonjwa ya fizi, kung'oka meno na mdomo kutoa harufu mbaya. Kuoza meno na meno kuwa na matundu ni matatizo ya kinywa yanayoshuhudiwa miongoni mwa watu wengi hapa nchini. Ili kukabiliana na matatizo hayo, shirika lisilo la kiserikali la Peace for Conservation limewapatia wanafunzi wa shule ya msingi Mwabayanda wilayani Busega mkoani Simiyu elimu kuhusu afya ya kinywa na meno.
Watoto kama hawa lazima wajengee msingi wakiwa bado wadogo kuhusu elimu ya afya ya kinywa na meno ili kuepukana na magonjwa kama kutoboka kwa meno, kuvimba kwa fizi, fizi kutoa damu wakiwa bado wadogo kama hivi, kwa sababu wanakuwa kwanza yale meno watu wazima bado hajaweza kutoka. Kwanza magonjwa ya kinywa yanaepukika. Ni kitu ambacho ni usafi tu, kikubwa sana ni hygiene tu, oral hygiene ya mtu. Ni kitu ambacho kinaepukika. Kwa hiyo ni rahisi hata mtu kukimfundisha asipate hata tatizo la shida ya magonjwa ya kinywa na meno, sababu ni kitu ambacho kinaweza kuepukika kwa mtu mwenyewe, havina gharama.
Baadhi ya wanafunzi na walimu wa shule hiyo wametaka elimu hiyo ambayo ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya kinywa na meno iwe endelevu.
Nimeelewa kuwa unapotaka kusafisha meno lazima uanzie meno ya juu upande wa ndani, upande wa kulia ndani, baadaye unakuja upande wa juu. Ukimaliza unakuja meno ya chini upande wa ndani.
Nimepata tena faida moja, utakuwa na muonekano mzuri wa meno. Halafu ukiacha kusafisha meno utakuwa unatoa harufu mbaya mdomoni na magonjwa mengine utayapata.
Kabla elimu haijatolewa watu walikuwa wana matatizo mengi sana, hususan magonjwa ya meno na afya ya kinywa. Watoto wengi walikuwa na matatizo kwenye meno, wakatoa toa nani toa damu muda mwingi, wengine meno yatoka.
Wanafunzi wa shule hiyo pia wamenufaika na elimu kuhusu uhifadhi endelevu wa mali asili hususan wanyamapori iliyotolewa na shirika la Peace for Conservation kwa kushirikiana na pori la akiba la Kijereshi wilayani Busega.
Wanafunzi wana elimu, wana sehemu kubwa sana kwa sababu wao wanakaa na wazazi hao ambao ndio wanafanya ujangili. Kwa hiyo wanaweza kuwaelimisha pia faida za uhifadhi na kile anachokifanya kwamba sio sahihi. Hawa ndio generation ambayo inakuwa. Kwa hiyo tutakapowatengeneza sasa hivi wakielewa nini maana ya uhifadhi, wao watakuwa wakiendelea kuhifadhi wanyamapori hao kwa sababu wanajua faida zake na wanajua kwa nini tunawahifadhi.
Asante kwa kuitizama GSengo TV.